Baba Levo B Levo Bar amempeleka Diamond Platnumz kwenda kuangalia jumba lake ambalo analijenga la ghorofa, na ameshare video hii hapa akiwa na Diamond Platnumz. Wamefika mpaka site kwa ajili ya kwenda kutazama. Alafu baada ya kuposti video hii ameandika kwenye caption kwamba mzazi wangu alikuja kutembelea juhudi za mtoto wake. Asante sana mzazi wangu Diamond Platnumz, naomba uendelee kunishika mkono mpaka mwisho wa safari, na ahidi nitasimama na wewe kwenye mvua au jua. Diamond akaja comment hapa ameandika kwa kweli unastahili pongezi nzito. Juma Jux amekuja kucomment akiandika noma sana. Jay Melody ameandika noma sana. Mkewe pia Salma ameandika hongera baba watoto tumeweza. Jinako ameandika B Levo Bar. Nimeona pia comment ya Faiza Ali ameandika congratulations Baba Levo, uwe na unapitia, ametag page zake hapa uone vizuri baada ya mjengo, page zake za masuala ya decor nafikiri. So yeah, Baba Levo kama unavyoona hapa hii video ameishare akiwa anamtembeza Diamond Platnumz kutoka kwenye floor ya kwanza mpaka ya mwisho, kuona namna ambavyo ghorofa lake linaendelea so far, ujenzi ukiwa bado haujakamilika. Na Diamond amefurahi sana kiukweli kuona hatua hizi kubwa ambazo Baba Levo ambaye anamuita baba ama ni mtu kama mtoto wake amezipiga so far. Na mwishoni mwa video hapa, anyway, kwa sababu ina sound tu, lakini mwishoni mwa video Baba Levo anasema kwamba msione mtu anapiga kelele akisema kwamba baba ama anamtukuza sana mtu, anajua msaada ama mchango wa huyo mtu kwenye maisha yake. Na kiukweli ukiangalia mabadiliko makubwa ya maisha ya Baba Levo yametokana na ukaribu wake na Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe pia amekuwa akisema hilo kwamba kitendo cha kuwa karibu na Diamond Platnumz kimemtengenezea ile imani ya makampuni mengi pia kufanya naye kazi, lakini pia imekuza sana brand yake kiasi cha kwamba sasa hivi hahitaji tena introduction kama ambavyo ilikuwa na zamani mambo hayakuwa mazuri. Amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana, lakini hakuwahi kupata mafanikio ambayo ameyapata tangu awe karibu na Diamond Platnumz. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.